Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhana na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Mulhatul I'rab cha Sheikh Abi Muhammad Al-Qasim Ibn Ali rahimallahu ta'ala. Tulishia nukta babu dhanantu wa akhawatiha. Mlango huu umefungamana dhanantu pamoja na ndugu zake, na dhanantu ni kitendo ambacho huhitajia mafuulaini pamoja na ndugu zake wote wanahitajia mafuulaini, na wala haitoshezi kwa dhanantu pamoja na ndugu zake mtu kutumia mafuulu peke yake mmoja. Tukirudi katika darsa, qala musannif rahimahullahu ta'ala, wa kullu fi'lin, na kila kitendo mutaaddi ambacho kina taaddi kinahitajia mafuulu, yansibu mafuulahu, humnasibisha yule mafuulu wake. Mithlu, mfano saqa, amemnywesha. Kwa hiyo saqa ni kitendo ambacho kina taaddi, kinahitaji mafuulu bihi. Wayashrabu, na anakunywa, pia kitendo hiki kina taaddi. Tukitazama kitendo cha kwanza saqa, saqa Zaidun Amra. Kwa hiyo Amra anakuwa ni nani? Anakuwa ndo mafuulu. Wayashrabu, pia yashrabu Zaidun maa. Kwa hiyo maa ni kitendo ambacho ni jina ambalo limetiwa nasbu au ni mafuulu bihi, ikawa katika sehemu ya mafuulu bihi. Tukirudi mtunzi wetu anaendelea kusema lakini fi'li shaki, lakini kitendo cha shaka, wal yaqin, na kitendo ambacho cha yaqini, yansibu mafuulaini, unasibisha vitendo, unasibisha watendaji wawili, bimaana mafuuli wawili. Fi talqin, katika kumjuza mtu kile kilichokuwa moyoni, kilichokuwa thabiti. Na nukta hii kwa nukta hii kwamba kullu fi'li min af'ali, kwamba kila miongoni katika vitendo, imma kitendo cha shaki wal yaqin, yunsab maf'ulaini asluhuma almubtada, kwamba asili katika hizi zote mbili asili yake ni mubtada wal khabar, mubtada na khabar. Tujue hilo kama tulivyosoma katika vitabu vingine huko nyuma. Tukirudi katika darsa, anasema taqulu, utasema qad khiltu alhilala laihan, hakika nilidhania mwezi umedhihiri. Kwa hiyo khiltu ni ahadun min ikhwati dhanantu, ni moja katika ndugu zake dhanantu. Kwa hiyo alhilala anakuwa mafuulu alawwal na laihan anakuwa mafuulu thani. Waqad wajadtu almustashara nasihan, na hakika nilipata kwa mwenye kutoa ushauri nasaha, kunasihika. Kwa hiyo wajadtu fi faili almustashara ndo maf'ulun bihi alawwal, na nasiha na kwa ni maf'ulun bihi thani. Nadhani hivi vifahamika sana, vinafahamikwa kwenye hili. Pia akaendelea mtunzi kutambia wama adhunnu amiran rafiqa, sikudhania huyo Amir kwamba ni rafiki. Kwa hiyo amiran ni maf'ulun bihi na rafiqa maf'ulun bihi, kwa hiyo awal wa thani. Wala ara li, na wala sikuona kwangu mimi Khalidan sadiqan, Khalid kwamba ni rafiki. Kwa hapo tunaona Khalid ni maf'ulul awwal wa sadiqa maf'ulul thani. Wa hakadha, kama hivyo, tasna'u fi alimtu, utafanya hivyo katika kitendo cha alimtu, wa fi hasibtu, Na katika kitendo cha hasibtu. Thumma fi zaamtu, pia katika kitendo cha zaamtu. Kwa mnasaba wa somo letu kwamba dhanantu pamoja na akhawatiha kwamba haijitoshelezi kwa mafuulu mmoja peke yake, bali hujitosheleza kwa mafuulu wawili. Na mara nyingine kad yakunu idha dakhala alayhi an maftuhan, ikiingia an maftuha ambaye mukhaffafu min athqil. Mathala an yaqula shakhsi, yani dhanantu an yakhruja Zaid, dhanantu an yakhruja Zaid, hakadha. Wa kadhalika sayadkhulu ala al-asma' al-ishara au ala al-ism al-ishara. Inaweza kaingia pia katika jua, kaingia katika majina yale ya ishara. Mfano dhanantu dhalika, nilidhania hilo. Wakadhalika fi dhamir, katika dhamir pia inaweza kaingia, lakini ikiingia hali hiyo mafaulu huondoka, hahitaji mafaulu, hahitaji mafaulu awal wala mafaulu thani, kama mararna fi hadhihi al-amthila. Tayib, mlango unaofuata babu, huu ni mlango amali al-ismi al-fa'il al-munawwini, kufanya kazi jina la fa'il kwa hali ya munawwin, kutiwa tanwini. Wa in dhakarta fa'ilan munawwinan, na pindi ukimtaja mtendaji kumwekea tanwini, fahuwa, basi huyo mtendaji kama vile laukana fi'lan, lao pangekuwa au lao kingekuwa kitendo bayinan, ambacho kimebainishwa powazi. Farfa bihi, basi rufahisha kwalo, fi lazimil af'ali, katika vile vitendo vyenye kulazimiana, vitendo vya lazim. Wansib, na pia utie nasbi, idha uddi bikulli hali, pindi kitendo hicho kikitaaddi katika kila hali. Idha uddi, pindi pakiwa mutaaddi iko kitendo, bikulli halin, katika kila nini, katika kila hali. Taqulu, utasema Zaidun mushtari abuhu, Zaid mwenye kumnunulia baba yake. Birrafi'i, kwa kutia rafi'i, mithlu, mfano yashtari akhuhu, anamnunulia ndugu yake kwa kutia rafi'i. Waqul, na useme, waqul, nasema Saidun mukrimu Uthmanan, kwamba Said mwenye kumkirimu Uthman. Binasbi, na kwa kutia nasbi, mithlu, mfano yukrimu dhiyafana, pakwangu amfutika takuwa dhiyafana, wageni wetu hapa. Muhimu ni hivyo, kwangu afutika kwamba amewakirimu, anawakirimu wageni wetu au wageni, anawakirimu wageni. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba hawa wageni ndio wamekuwa katika binasbi, katika hali ya nasbi. Mlango mwingine babu almasdari, mlango unazungumzia almasdar. Walmasdar aslun, na masdar ni chimbuko. Wa ayul asli, na chimbuko kamilifu. Wa minhu, na miongoni katika chimbuko, ya sahi, ewe rafiki. Na asili ya tamko hilo na tumelizoea katika hali ya nini? Ya sahibi, sawa.
Lakini ya sahi kuna mambo fulani hapa ya kilugha, lakini tutakuja kufikia hatua hiyo. Asema ishtiqaqul fi'li, pasua pasua, kigawegawe kitendo. Sawa, ishtiqaqul fi'li, kigawe kigawe kitendo, au kifanyie ishtiqaq, kipasue pasue kitendo. Wa aujabat lahu annuhat, na wamejibisha kwa kitendo hicho watu wa nahau, au wamewajibisha katika hali hiyo watu wa nahau annasban, kutia nini nasbu, fi qaulihim, katika kauli yao kitendo kutiwa nasbu kwa kauli yao, dharabtu zaidan dharaban. Kwa hiyo dharaban ni kitendo pia kikatiwa nini, kikatiwa nasbu, kwamba nilimpiga Zaid kumpiga. Waqad uqima alwasfu, na hakika kumesimamishwa wasfu, sifa, wal alat, pamoja na vyombo na vitendea kazi, muqamahu, zile nafasi zake, wal adadu, pamoja na nini idadi, alithbat, ambayo yenye kuthibiti, zilizothibiti. Nahau, mfano wa hayo tuliyoyasoma maelezo, dharabtu abdan dharban, nilimpiga mtumwa kumpiga, faharab, akakimbia. Wadhrib ashadda dharbi, mpige au nampige kumpiga kukali. Man yaghsha ria. Wajlidhu. Kwa hiyo tumeona hapo pia masdari ni nini? Masdar tumepata katika ashadda, hii ni masdar. Haya, wajlidhu, na mpige yeye, fil khamri, kutokana na pombe, kunywa pombe, 40 jalda, fimbo ngapi? 40. Kwa hiyo 40 ni adadi kama tulivyosoma, ndio masdari. Sawa, kwa masdari. Kwa hiyo jalla tamyizi ndio anakuwa jalla, anakuwa nini? Tamyizi. Haya, tukiendelea, mtunzi anasema wahbishu mithla habsi zaidin abdahu, na mzuie na mfunge yeye mfano alivyomfunga Zaidi mtumwa wake, alivyomzuia Zaidi mtumwa wake. Warubama, na wenda udhmira, akafichwa, fi'lul masdari, kitendo cha nini? Masdari, ka kaulihim, kama kauli yao, sam'an, sawa, tamko la sam'an, wa taw'an, pamoja na taw'an. Fakhbir, mpe habari, fakhbir, habarika au pata habari. Wa mithlu, na mfano wa hilo, saqiyan lahu wa ra'iya. Maneno haya huitwa addu'a, kwamba hiyo ni dua, kwamba saqiyan lahu, tunaomba kunyeshezwa kwake yeye, maana kwa Allah, wa ra'iya, pamoja na kuchungwa. Kwa hiyo maneno haya ni ibara ya dua. Wa intasha, na ukitaka, jad'an lahu wa kayyan. Wa intasha, na ukitaka, jad'an lahu wa kayyan au wakayya, atiwe kovu. Jadha, atiwe kovu, maana kwamba jadha ni kule kukatwa ima mkono au sehemu. Lahu wakayan, kwa hali ya kukatwa. Wakian ni kwa hali ya kukatwa, maana kwamba Atiwe kovu kwake yeye kwa kukatwa. Ukitaka kunyosha. Wa intasha, ukitaka jadhan, atiwe kovu kwa lahu kwake yeye, wa kayya, kwa kukatwa. Wa minhu, na miongoni katika mifano, qad jaa al-amiru rakudhan, hakika alikuja amir rakudha. Washtamala adhamaa idha tawadha, washtamala dhayaa, washtamala samaa, amejifunga samaa, idha tawadha, pindi anapotawadha, anajifunga pindi anapofanyeje, anapotawadha. Tumalizie mlango wa mwisho, babu almafuuli lahu, mlango unazungumzia mafuuli lahu. Wa injara nutkuka, na ukipita katika kutamka kwako, fil maf'uli lahu, katika maf'uli lahu, fansibhu, asiweka nasbi kwake yeye, bilfi'li alladhi, kwa kitendo ambacho kad fa'alahu, amekifanya kwake yeye, wa huwa na yeye, au wa huwa na maf'ulu lahu, la amri masdaru fi nafsi, ni la amri. Tamko hili ni kiapo mara nyingi kwamba la amri masdaru nafsi, kwamba naapa katika kifua kilichobeba nafsi yangu. Lakini jinsi alfi'li, jinsi ya hicho kitendo, ghairu jinsi hii, hakijajengeka katika jinsia yake. Wa ghalibu, na mara nyingi, al ahwali, katika hali tofauti tofauti, antarahu jawaban, ni kama vile unaliona jibu, lima jawaban lam fa'alta ma tahwa. Anasema wa ghalibu ahwali, na mara nyingi katika hali tofauti tofauti, antarahu ni kule kuona, jawaba jibu, lif'alta, kwa kile unachokifanya, ma muda ambapo, tahawau, kile unachokitaka, ma tahawau, kile unachokitaka. Taqulu, utasema, qad zurtuka, hakika nilikuzuru, khaufan shar, kuogopea ile shar, wa ghustu fil bahri, na nilipiga mbizi katika bahari, ibtighaa dur, kutafuta lulu. Ad-dur ni durur. Kwa hapa tunaona mafuulu lahu ni iko wapi?